Taarifa ya Spika.
Mheshimiwa Bunge, taarifa ya Spika. Chini ya kanuni ya 39 fasili ndogo ya pili ya kanuni ya kudumu ya Bunge ya toleo Februari 2023. Waheshimiwa Wabunge, mnamo tarehe 10 Februari 2024, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango alitangaza kifo cha aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, ambayo mauti ulimkuta saa 8 mchana akiwa anapatiwa matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam. Katika taarifa hiyo, Makamu wa Rais alieleza kuwa hayati Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ameugua kwa muda mrefu na amekuwa akipatiwa matibabu tangu tarehe 14 Januari 2022 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam, na baadaye akapelekwa kwa matibabu zaidi nchini Afrika Kusini na kurejeshwa tena JKCI. Aidha, kutokana na msiba huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mbali ya kutoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki, alitangaza siku 5 za maombolezo ambazo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia tarehe ya msiba, yaani tarehe 10 Februari 2024. Katika siku 5 hizo za maombolezo, taifa litaendelea na shughuli za umma na za kijamii. Hayati Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ameitumikia nchi yetu katika nafasi mbalimbali kwa zaidi ya miaka 35, akianza ushiriki wake katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Chama cha Mapinduzi, ubunge, uwaziri katika wizara mbalimbali na hatimaye alikuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akiwa mbunge, amewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama kuanzia mwaka 2011 hadi mwaka 2013. Baadaye mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa mwaka 2013 hadi mwaka 2015. Waheshimiwa Wabunge, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na serikali, mwili wa hayati Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa anatarajiwa kuagwa siku ya Jumanne tarehe 13 Februari 2024 katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Aidha, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatarajiwa kuongoza maziko yanayotarajiwa kufanyika wilayani Monduli mkoani Arusha siku ya Jumamosi tarehe 17 Februari 2024. Waheshimiwa Wabunge, kwa niaba yenu natoa pole kwa mjane Mama Regina Lowassa, watoto marehemu wakiongozwa na Mheshimiwa Frederick Edward Lowassa, mbunge Monduli, ndugu jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu. Kwa kauli hiyo, Bunge sasa limeshatoa pole rasmi kwa mfiwa na ndugu yetu marehemu Lowassa. Waheshimiwa Wabunge, kwa heshima na upendo wetu, naomba sasa tusimame kwa dakika moja ili tumkumbuke na kumwombea Mwenyezi Mungu ampokee na ampumzishe kwa amani. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amin. Dr. Tulia Akson, mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maamuzi. Lowassa alikuwa na maamuzi magumu sana, na alikuwa mkali, mcheshi, hakupenda kuonea mtu, hakupenda kumdharau mtu, alimheshimu kila mtu, mdogo kwa mkubwa. Mimi kama nilivyokuwa makamu mwenyekiti wake wa kamati zote mbili ya mambo nchi za nje na ulinzi na usalama, pamoja na kamati ya mambo za nje baada ya kuzigawa, nilikuwa napata miongozo mbalimbali na kujifundisha yale anayojua ambayo kunifundisha mimi na kusaidia wenzetu kuipeleka kamati mbele.
Ndugu Edward Ngoyai Lowassa, na kwa kweli tunamkumbuka, na mimi binafsi naweza kusema mambo mawili au matatu. Moja ni namkumbuka uwezo mkubwa wa Mheshimiwa Lowassa katika kusimamia shughuli za serikali, kwamba kile kilichopangwa kufanyika alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kukisimamia na kukifuatilia, alipokuwa mbunge, alipokuwa waziri na alipokuwa waziri mkuu. Mfano wote mtakumbuka wakati tunaanza kwa mara ya kwanza ujenzi wa shule za sekondari kila kata mwaka 2006, ambako alihakikisha kwamba viongozi wa maeneo mbalimbali wote tuliitwa na kupewa maelekezo kwamba sasa tunajenga sekondari kila kata, na alisimamia hilo. Na katika slogan yake Aliyokuwa anasema ni kipindi cha maamuzi magumu, lakini mipango inayopangwa lazima isimamiwe na itekelezwe. Na akasisitiza kwamba kipaumbele cha kwanza ni elimu, cha pili ni elimu na cha tatu ni elimu. Kwa hiyo tunapozungumza leo hii tuna sekondari kila kata, huwezi kuacha kuitaja jina la Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa.
Mheshimiwa Lowassa tumefahamiana muda mrefu sana, muda mrefu sana tukiwa kwenye chama. Mimi nimeingia kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM mwaka 1997 na wakati huo kina Mheshimiwa Lowassa walishatangulia muda mrefu. Mheshimiwa Lowassa pia tumefanya naye kazi nikiwa kama mimi naibu waziri wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Masoko na baadaye naibu waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika. Ni waziri mkuu ambaye kwa kweli alikuwa waziri mkuu mtendaji, alikuwa waziri mkuu mtendaji. Nazungumzia kipindi hicho tulivyokuwa naye, alikuwa waziri mkuu mtendaji na alikuwa hachoki kufanya kazi, na hata unapofanya kazi, unapoambiwa, unapopigiwa simu kwamba waziri mkuu anakuita, Waziri Mkuu Lowassa anakuita, kwa kweli unakuwa na wasiwasi kweli kweli kwamba hivi naitiwa nini, kwa sababu hata akikuangalia hivi kama hujiamini amini basi inakuwa. Lakini niseme tu kwamba ni waziri mkuu alikuwa mtendaji na mambo yake yalikuwa na kama ilivyo kwa wengine sasa hivi pia niseme tu alikuwa waziri mkuu mzuri.
Dar es Salaam. Tumepokea taarifa msiba Mheshimiwa Lowassa kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu kwanza mimi ni mbunge ambaye ni muda mrefu ambaye nimeshiriki naye vizuri bungeni. Alikuwa ni kiongozi ambaye anajali watu, anasikiliza watu, pamoja na kuwa na majukumu mengi, lakini ni mtu ambaye pia alikuwa anazingatia kero mbalimbali katika mikoa mbalimbali ya wananchi.